Nini? Nini? Nini unachonifuatilia? Nimekwambia nimechoka. Siwezi kuendelea kuwa na wewe. Haiwezekani mimi ni mwanamke nikawa natafuta ili nikuhudumie wewe, nihudumie familia yangu, bado nijihudumie na mimi. Siwezi kuendelea kuwa na mtu kama wewe. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mwanaume kama wewe? Kuna haja gani ya kuishi na wewe? Eh? Kuna haja gani?
Hapana Tuli, naomba usifanye hivyo. Mimi naamini Mungu kaniumba kwa ajili yako. Kaniumba imani tu niishi na wewe. Siwezi kuishi na mwanamke mwingine yeyote yule zaidi yako wewe. Nakupenda Tuli. Ukiniacha mimi nitaathirika. Mtoto nitabaki kuwa kituko, wewe ndo mstiri wangu mimi. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akaficha madhaifu yangu zaidi yako Tuli. Nakuhitaji, nakupenda. Nakuomba tu. Please. Nakuomba turudi nyumbani. Naomba kila kitu nitakirekebisha kwanza leo. Nakuomba.
Boni, samahani kwa hichi takachoenda kukisema. Boni, sikuoni wewe kama mwanaume. Na mimi kwa sasa nakuona wewe si wa hadhi yangu tena. Kwa heri.
Hapana.
Niache bwana.
Tafadhali hapana, hapana tu. Unaona mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Nitaokota makopo, nitafanya kazi ya zege. Usiniache tu Tuli. Ukiniacha mimi nitabaki na nani unavyofikiri. Ona, ona, kama leo nimepika mboga nzuri sana na chakula kitamu kwa ajili yako mpenzi wangu. Ili mradi tusiondoke. Ukiondoka utaniumiza. Angalia, angalia. Mimi nakupenda, nakupenda baby. Wallahi nakwambia, wallahi siwezi na kukuacha, nitabadilika. Mimi nitabadilika baby.
Hebu niache bwana. Na mimi siwezi kuendelea kuishi na mwanaume ambaye namtuga kila siku, siwezi.
Jali mwana.
Niachie bwana.
Niondoke bwana, hapo bwana. Mimi nakuacha nini? Yaje bwana, mimi nakuachaje bwana tuzi bwana.
Niachie bwana.
Bro. Kwani kimekuta nini hapa?
Sikia mpenzi wangu, naomba nisikilize mimi. Sawa? Mimi nakupenda wewe na nakuhitaji. Na yaani yote ambayo uliongea nitayafanya kwa ufasaha kabisa. Naomba tu nielewe.
Brother. Ah, kwani umechizika? Eh? Au umerogwa?
Kaka, tena shida yako nini? Eh? Shida yako nini hasa? Kaka, umeumbwa na Mungu kuja duniani ili kuharibu maisha ya watu au? Au umeumbwa na Mungu kuja duniani ili kuwafuatilia maisha ya watu? Haya maisha kama maisha mengine. Mimi naongea na mpenzi wangu mimi. Wewe hayakuhusu hata kidogo. Pita njia, toka.
Brother. Unaona tuko hivyo. Lakini kama unazalisha wanaume. Afu umepiga magoti hata aibu huna. Mwanaume mzima.
Unajua mapenzi wewe? Au unajua mimi ninachonipa usiku? Au hata kunipa wewe sasa? Badala yake acha mambo yako, mwana. Fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Maisha ndo haya. Kila mtu na starehe yake kaka. Niwe fala ni mimi, niwe mjinga mimi, wewe hayakuhusu hata kidogo. Wewe mjinga nini? Nitakupiga na jiwe. Tusifuatiliane maana katika maisha bwana. Tu, umeona? Hawa ndio wanafiki wenyewe. Ukisikia wanafiki ndio asili kama hii. Wapo tu tayari kuharibu mapenzi ya watu, hawataki waone mapenzi ya watu yanaendelea vizuri, watu wanaishi vizuri kwa amani, hawataki kabisa. Naomba nisikilize mama yangu. Nakuhitaji, nakupenda na mimi niko tayari kufanya chochote kile. Niko tayari.
Boni, umeona alichokifanya yule? Vile ndo mwanaume anatakiwa kuwa, sio wewe. Hebu niachie bwana. Niachie bwana, mimi niende. Niachie bwana.
Hata kumwacha unayempenda pia ni kumpenda. Kaka, huyo hakutaki, huwezi kumlazimisha kuwa na wewe. Si vyema kung'ang'ania mwiba unaokuumiza. Unafikiri unaweza kuvumilia maumivu yake milele? Kama maumivu ya mkono huyawezi, ya mwili mzima je? Kaka, mwache aende kwa anayempenda. Huwezi lazimisha mapenzi, hasa mtu akikuchoka. Mapenzi hayalazimishwi.
Umemsikia? Umemwelewa alichokisema?
Ni mtoto mdogo lakini ana upeo mkubwa. Hebu niache bana.
Vijana wengi mnateswa na mapenzi, na wewe ni mmoja wapo.
Wewe ni nani hasa? Mbona ni mtoto mdogo sana, lakini najua sana mapenzi.
Hapana, siyajui mapenzi, lakini namuomba Mungu nikiwa mkubwa nisiyajue kabisa mapenzi. Kaka, nataka nikuulize swali. Mimi nachotaka kujua, kwani tatizo ni nini haswa? Hamwahudumia wake zenu au hamwaridhishi?
Hebu nijibu swali langu. Wewe ni nani?
Wewe unasubiria nini hapa nje?
Kaka, kwani hujui ninachokisubiria?
Sasa nawezaje kujua aliyakuja hujaniambia?
Tangu asubuhi sijala, unanitazama kama mdoli humu ndani.
Ah, kumbe shida hela. Ungesema mdogo wangu. Kama shida ni hela tushika hii hapo utakula hii.
Yaani unanipa buku, una maana hii ni ile siku nzima.
Ah, wewe si mdogo utakula hiyo siku nzima hapa. Yaani utaenda kuchukua miogo, utachukua na kijuisi chako. Siku inakatika kabisa afu mimi sichelewi. Nitawahi kurudi na nikirudi narudi na zawadi yako, sawa?
Kwa hiyo siku nzima mimi naye nakula miogo na kijuisi.
Hemu acha mambo yako basi. Hiyo inakutosha kabisa. Ukichukua miogo mitano na juisi moja, fresh kabisa mdogo wangu, sawa?
Unajua nini kaka? Naweza kusema wewe ujitambue. Japokuwa mimi najua mkubwa ni dawa, lakini wewe sio dawa.
Kwa hiyo mdogo wangu umeanza kunitusi.
Hapana, mimi sikutusi. Naweza kusema wewe ujitambui, maana pesa zako zote unazimalizia kwa Eliza.
Wewe. Hem toka. Wewe mtoto vipi wewe unaanza kuleta nuksi asubuhi asubuhi?
Na au labda unataka niaibike kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi
Baby, unajua penzi lako amazing sana. Alafu isitoshe tunda lako ni tamu sana, kwa sababu huwa nikiwa nalitafuna sichoki kulitafuna mpenzi wangu, kwa sababu lina ladha ambayo haina mfano.
Jamani, yani hizo sifa zako kila siku najiona kwa mpya tena.
Unajua wewe ni mzuri sana, isitoshe una muonekano ambao kila daily unazidi kunichanganya. Una kabaki fulani hivi baby. Walai Mungu ni fundi.
Sawa, nakupenda lakini
Nashukuru mpenzi wangu. Unajua nini baby, katika maisha yangu hakuna neno ambalo naliogopa sana kinywa chako kikija kutamka kama neno sikupendi, kwa sababu unajua mimi bila wewe siwezi. Isitoshe wewe ndio mwanga wangu katika maisha yangu, so ukiondoka utanipa giza nene sana mbele ya uso wangu, so usije kuniacha mpenzi wangu.
Nitajitahidi sana nisivunje moyo wako.
Wow baby.
Ah, niahidi kitu.
Baby, mimi sitokuacha yani mpaka kiama.
Ah, kweli?
Kweli?
Na mimi nikuahidi.
Yeah.
Naliacha lile boya na kuja kuolewa na wewe kabisa. Si ndio?
Nashukuru na pia nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Na mimi nitazidi kuwa tabibu wa penzi lako ili uzidi kuenjoy kuwa na mimi.
Kweli?
Yeah. Sasa baby, vipi kuhusu hela yangu?
Oh, hilo uloniambia?
Ndio.
Wewe usijali, nakumbuka. Ilo boya tu alijanipa, likinipa nakuletea, hata usiwazi. Nakutumia hata kwenye ile namba nakutumia pesa.
Okay, sawa. Jua nakutegemea na pia naitegemea hiyo pesa.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda.
Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni?
Eliza, kwanza kabisa samahani kwa siku ya jana, maana uliniambia nije nikuchotee maji nikachelewa, lakini nakuahidi kwa wakati mwingine ukiniita nitakuja kufanya kazi kwa wakati, nitakuja kukusaidia.
Ukinidanganya tena?
Naanzaje kudanganya? Alafu uliniambia kuna sehemu nataka kwenda kuchukua kuni. Sawa, unataka tuende lini?
Kesho asubuhi kabla watu bado hawajaamka.
Sawa, mimi nitaenda, nitakubebea, si unaona na mkono mkubwa umejaa, kwa hiyo siwaze. Samahani, lakini unajua mimi nawe tupo karibu, alafu kila nikikwambia kuhusu swala langu umekuwa ni mtu ambaye haunisikilizi. Labda mimi nisikufiche, mimi nakupenda sana na nahitaji kuwa na wewe kila siku za maisha yangu. Mbele yangu sijaona mwanamke mwingine anayenifaa zaidi yako wewe Eliza. Haitoshi tu kujieleza, nishajieleza mpaka kwa vitendo. Sasa nifanye nini Eliza ili uweze kunielewa? Nakupenda, eti nakupenda mimi, nakupenda sana Eliza. Naomba basi unijali hata hisia zangu hata kidogo. Wewe sema mimi unataka mimi nifanye nini ili niweze kuwa na wewe.
Wewe ndio ushaanza kuletea habari za nakupenda nakupenda. Wewe sikia kwanza. Nikwambie kitu. Wewe ndio ushaanza kuletea habari za nakupenda nakupenda. Wewe sikia kwanza. Nikwambie kitu.
Kebayana nacheka usoni.
Mimi wenzako nina shida.
Shida? Una shida gani? Unataka nikakubebea mizigo au unataka nikakufanyia usafi?
Nina shida ya pesa.
Una shida na pesa shilingi ngapi?
30,000 tu.
30,000, 30,000. Naomba usubiri baadaye. Kuna pesa mimi naisubiria, lakini naomba uniahidi kitu. Kama nikikupatia, si unaweza kaanza kunifikiria fikiria?
Taangalia.
Kweli? Sawa. Mida ya saa 10 10 hivi nitakuja nyumbani.
Sawa, karibu.
Aya Eliza, lakini mimi nakupenda sana.
Sawa, nitakufikiria.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika ficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi.
Hivi shoga yangu, unavyomfanyia Malesa unaona uko sawa?
Nimemfanyia nini?
Si hivyo, mtu anakujali, anakuheshimu, anakufanyia kila kitu. Lakini wewe ndo huna mpango kabisa.
Ndio ulichoniitia au?
Sio nilichokuitia, mimi nakwambia tu, maana wewe ni rafiki yangu na huko unapoelekea sio pazuri kabisa.
Wewe umeshauriwa na wangapi na mpaka saizi uko hapa?
Basi samahani, naona imefikia mpaka kwangu. Haya, umetoka wapi?
Hilo ndio ulikuwa umesahau. Nimetoka zangu huko kwa shemeji yako mpya nayempenda babu.
Nishapata ninachokitaka, nimetoka zangu kuoga hapa mwepesi mwenyewe. Sio shida zangu hapo nakuja kuleta habari za malesa malesa.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Lakini nimekwambia tu, kitakachokukuta usimlaumu mtu yoyote wala ukajilaumu wewe mwenyewe kwa sababu umeyataka peke yako.
Ah, shazoea maneno yenu ya uzee. Kunikuta kunikuta.
Haya, wewe sema ya wazee tu.
Sawa. Mama ushauri.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni.
Hivi kwa nini unafanya mambo ya ajabu kwa kumtesa kaka wangu? Amekukosea nini?
Wewe gumsani wewe. Maneno gani hayo ndio kilichokuleta au? Mbona kosa adabu mtoto mdogo? Afu rekebisha maneno yako. Ndio unachofundisha shuleni huko, si ndio? Kwa hiyo unafundisha shuleni huko kuja kutoka na watu wazima kama mimi, sio? Wewe ndio kuja nikubomoe. Siku nyingine uone.
Siwezi ongea unavyotaka wewe, sababu wewe mwenyewe hauna adabu wala heshima.
Afu endelea kunijibisha, sio? Uendelea kunijibisha, si ndio? Au nataka nikukanyage kakako akute damu hapa. Afu wewe gumsani gumsani wewe. Kama unachofundisha shuleni kuja napata walimu wako kule. Na waleta mpaka hapa na kutandika mbele yao na kaka yako. Na kanyaga wewe na kaka yako wote nachanganya. Mbavu. Sura ile.
Hapo bado hujanijua, kwa sababu wewe mwenyewe haujui Kiswahili.
Ah, nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi,
Umetokea wapi? Mbona nimekutafuta sana sikuoni? Na huyu ni nani?
Kaka usijali, si mtu mbaya.
Mbona sije kumuona?
Pia ni mgeni, anaitwa Nima. Dada Nima, huyu ni kakaangu niliokueleza.
Sawa, twende nyumbani.
Dada Nima, mimi nakuacha, kwa heri.
Sawa Gumsani, kwa heri.
nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni, naumia, kwa nini hauoni?
Gomsani, ulikuwa na ule mdada mgeni, ungepata tatizo, ungefanyaje? Na nimekukataza kutoka. Alafu unakutana na watu njiani ovyo ovyo tu unaanza kufuatana fuatana nao. Akiwa mtekaji yule.
Kaka, unajua yule dada wa jana ni mtu mzuri, hana tatizo lolote.
Gomsani, alafu mazoea na watu wazima yameanza lini? Nimeshakukataza, maana huo unawajibu ovyo watu wazima. Nishakwambia sitaki uwe na mazoea na watu wazima. Hayo umeyatolea wapi?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu muda wote upo kimya na kucheki kwenye simu na kutumia SMS unijibu. Yaani si unamaanisha nini? Kwa sababu mbona mimi najituma sana katika mapenzi yetu, eh? Najitahidi kwa kila namna kufanya wewe uwe na furaha, uwe happy, lakini wewe vitu vyangu nisikilizi.
Alex jamani, jaribu kuwa mvumilivu. Mimi simekwambia nitakupa. Na ile yenyewe mimi napewa, sifanyi kazi.
Hebu nisikilize wewe. Wewe unaelewa kabisa mpenzi wako mimi hamna kitu napenda kama pesa. Si unaelewa vizuri? Afu usinichukulie kiboya, si unanielewa? Hebu nicheki nitazame. Eh? Mimi ni wakutembea na wewe, mimi na piskali zangu lakini mimi naheshimu tu. Si unanielewa vizuri? Huwezi kunifanisha na boya huyo.
Alex jamani, ile ni pesa ya mtu unajua. Anipe nikupe, na ile ni bajeti yake. Unajua kwa siku mtu arudi na shilingi ngapi? Kwani nimesha kuchelewesha hata siku moja, si ndio hii mara yangu ya kwanza lakini.
Hebu nisikilize Lili, lazima uwe Mr. Plan, lazima uwe mjanja, lazima uwe mbunifu.
Si unaelewa? Wewe unaelewa kabisa furaha ya mpenzi wako ni nini? Eh? Mbona unakuwa mshamba hivyo?
Hayo mazoea ya kuanza kufatana fatana na watu wazima.
Hapana kaka, sio kwa kila mtu mmoja. Pia kuna kitu nataka nikifanye.
Ni kitu gani hicho unachotaka kufanya? Isije kawa ni huo ujinga wako. Yaani trip hii nitakupiga, yaani nitakupiga sana.
Hapana kaka, wala usijali. Ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kaka, acha mimi nikacheze.
Alex jamani, hela yenyewe nimechelewesha leo tu tena mara moja, siku moja. Unaniambia maneno makali kiasi hicho kweli? Mimi ni binadamu nina moyo, usiniambie maneno kama hayo. Hela yako simekwambia nitakupa. Nikipewa tu nakupa.
Hebu nisikilize Lili. Wewe ushaniona kama mimi king'ang'a wa mapenzi kwako, sawa? Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii mimi na wewe sitaki.
Alex,
Yaani short no. Si unanielewa vizuri? Yaani kuanzia mimi na wewe leo hii sitaki chochote juu ya wewe. Na hiyo pesa baki nayo. Si unaona? Wewe si unanichukulieje wewe mwewe wewe? Mimi kuanzia leo achana na mimi.
Alex.
Achana na mimi. Masuala ya kunifuatilia sitaki, sitaki, sitaki.
Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Yaani mpaka saizi umekaa umerelax mwenyewe, sio shida zako tena. Sio ah. Yaani mimi nimetoka huko kote, hujui nimekutana na mangapi, kwa sababu zipi? Yaani nimerelax kabisa. Wala jamii nimetoka wapi huko? Nimekutana na mangapi kwa sababu yako? Kwa nini tutoe ahadi feki mwanaume uliokamilika wewe? Eh? Unapenda ninavyokuwa nazalilika kwa ajili yako, sio?
Kule nilienda sijafanikiwa, ila
Sio ah. Nyosha maelezo wakati unaniahidi, si umetoa sauti na kila mtu akawa anasikia kama unaniahidi au?
Best, sorry. Mimi naitwa Alex. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Wow, Angel, malaika. Angel, wakati napita hapa nilipokuona tu ghafla moyo wangu ulishtuka sana. Yaani una muonekano ambao umenishangaza sana kwa sababu una kala kipekee sana, hususan Afrika ni amazing sana na ni adimu pia.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Moyo wako umeshtuka kivipi?
Sawa Angel, unajua wewe nakufananisha na jua lichomozapo kwa sababu mwanga wa jua umnufaisha kila kiumbe kwa nafasi yake. Yaani wewe nilivyokuona tu nilijikuta tu moyo wangu unaona kama nimepata sehemu sahihi, na mimi nikaona ni vyema nije nikwambie chochote kile juu ya moyo wangu.
Nashukuru kwa sifa zako, lakini bado sijakuelewa pointi yako ni nini.
Najua haiwezekani una haraka, hata mimi pia nilikuwa na haraka zangu, but in short na imani unaelewa nini namaanisha kama jinsia ya kiume.
Hapana, bado sijakuelewa. Ningekuwa nimekuelewa ningekuwa nishakujibu tayari.
Nataka nikakutafutie saa hizi.
Ndio nataka ukanitafutie au sio? Unataka ukanitafutie sasa hivi? Muda wote huo umekaa hapo, umerelax, hujui kama kuna kutoka wala kutafuta hela, ndio watake tena nataka nikakutafutie. Eh, baba.
Basi chukua kitu ndani mwa tukauze. Chukue.
Anza na simu yako kwanza. Maana hivyo vya ndani tumevianza kwa shida.
Mimi sina hela.
Yaani naongea hapa niambia.
Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa Kwa nini hauoni?
Angel,
Ah.
mimi naona nisifiche sana moyo wangu juu ya wewe. Yaani kiukweli nimetokea tu kupendezwa na wewe. In short, nahitaji nafasi ya kuwa na wewe. Yaani nakupenda.
Unajua ni ghafla sana. Yaani sikujui unijue afu unaniambia unanipenda. Kivipi?
Sawa, najua imekuwa ghafla, lakini mimi naona haina shida kwa sababu mimi sio mtu mbaya kwako. So relax, pia kuwa na amani juu ya mimi.
Nikupe nafasi nitakuamini vipi?
Huwezi kuniamini kama utonipa nafasi, lakini mimi naamini ukinipa nafasi utaniamini vizuri na utanijua well mimi ni nani, kwa sababu utapata muda mwingi wa kuwa na mimi, so utanijua behavior yangu ni ya design gani.
Msubiri kwanza, wewe unataka nini kwanza?
Mimi nachokiona ni vyema ungenipa namba ya simu ili tuzidi kujenga uhusiano ulio sahihi na urafiki ulio bora.
Sasa kumbe shida ilikuwa ni namba. Mbona umezunguka sana hivi? Si ungesema tu.
Okay, sawa, lakini mimi naomba nisaidie namba.
Nitakuandikia. Yeah.
Nashukuru pia.
Nashukuru na wewe.
Basi mimi ngoja nikuache.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Oh, dada Nima, tumekutana tena.
Ndio Gumsani, mtoto mzuri. Vipi lakini nyumbani wazima? Na wewe unaendeleaje? Alafu zatoka siku ile, maana inaonekana kakako alikuwa amekasirika sana. Amna tatizo lolote?
Mimi mzima dada Nima, wala hakuna tatizo, lakini nilikuwa naomba kitu.
Sawa Gumsani, wewe kuwa huru. Chochote kile ambacho unahitaji niambie, nitakusaidia. Na kusikiliza sasa.
Dada Nima, nilikuwa nataka ukapajue nyumbani kwetu.
Ah, ndo hilo tu. Wala hakuna shaka. Wewe tu nikapafahamu, lakini nakupa sharti moja. Siku nyingine nahitaji ukapajue mimi ninapokaa.
Sawa.
Ah, twende tukaje.
Kaka, umepatwa na nini? Mbona hivi?
Hamna shida mdogo wangu, usijali, mimi niko sawa. Naona umekuja na mgeni.
Samahani Malesa, japokuwa nitakuwa naingilia hili. Ni bora ungemweleza mtoto ukweli, ni kitu gani ambacho kimekukuta.
Nafikiri ungefuata mambo yako, maana ya mambo ni ya kifamilia, hayakuhusu.
Oh, nishajua nani kakufanyia huu ujinga.
Gumsani.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke baya.
Odi. Odi.
Bahati yake hayupo.
Kama vile alijua nitakuja, ila kwa wakati mwingine nitamkamata tu.
Wewe Gumsani, ina maana umeshindwa kunisikiliza mimi kaka yako na umekurupuka umeondoka. Aya, huko ulikoenda umepata nini?
Hapana kaka, naomba nisamehe. Sijafanya kwa makusudio yangu, yote nimefanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo sasa hivi unanipangia ratiba. Naona sasa hivi sasa umekuwa na umeota mapembe. Yaani kiufupi wewe ndo baba wa familia, si ndio?
Hapana kaka, naomba nisamehe. Mimi sijaenda kwa ubaya wala sijipangia. Kaka, naomba nisamehe. Nakuomba.
Okay.
Lakini ratiba kutoka hapa nyumbani iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia?
Sawa kaka, naomba nisamehe, ila baadaye nitaenda kucheza na wenzangu.
Sitaki kurudia. Haya sio matangazo ya vifo. Sasa kama unajiona wewe umekuwa, nyanyua miguu yako nenda huko.
Sawa kaka.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni,
Mbona kama imenitokea kumpenda yule kijana, ingali nimemuona mara moja tu, alafu pia siku ya pili, japokuwa anaonekana kama ni mkali, pia sio mkali, lakini mbona ana hadhi ya kuwa na mimi, alafu nafikiria kiasi hichi. Nima, acha upuuzi, focus na mambo yako kwa sasa, achana na masuala ya mahusiano.
hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike
Afadhali nimekutana naye, maana mguu ulikuwa nakutafuta siku nzima sikuoni Malesa.
Ulikuwa na shida gani?
Malesa, ni mara ngapi nikwambia kwamba mimi nakupenda na hutaki kunielewa?
Kwani wewe ufahamu kwamba mimi na mwanamke?
Nafahamu kama na mwanamke, alafu yule mwanamke wako ni mwanamke ambaye hakupendi. Mbona unakuwa sio muelewa Malesa? Mimi mwanamke nakupenda kweli kwa dhati, nakupenda kutoka moyoni, lakini hutaki kunielewa, unamng'ang'ania yule kinani wako, kile kimwanamke chako kinachokuchuna chuna. Hakupendi.
Sikia nikwambie, mimi yule ndo chaguo langu. Mimi yule ndo nampenda na sidhani kama kuna mwanamke mwingine atakuja ataishawishi akili yangu. Mimi naona ni kama unampigia mbuzi gitaa. Labda ungejaribu kutafuta wanaume wengine kwa sababu wanaume wapo wengi sana. Jaribu kufocus basi na watu wengine. Mimi sikupendi wewe, kuna mtu tayari nampenda.
Hata kama Malesa, hivi wewe ni mwanamke gani uliokuwa naye? Yaani mwanamke hajali chochote kuhusu wewe, anakuchuna, anakuchezea tu. Yaani hana mwelekeo wowote na wewe.
Sikia nikwambie, au ananichuna au anafanya nini au hayanihusu. Mimi nachojua mwanamke wangu kuna siku atakuja kubadilika na atakuwa wa kwangu mimi. Wewe tena mara nyingine usiniongeleshe huo upuzi wako. Wafuata hao wapumbavu wenzio. Mimi tayari na mwanamke wangu. Shambani.
Malesa.
usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa,
Yangu. Vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Salama. Yaani maneno yenyewe kuongea naona kabisa na kitu kimenikaa hapa cha moto.
Ubuyu gani tena?
Nikwambie nikuache.
Niambie.
Kwanza uko unaenda wapi?
Naelekea tu kwenye mambo yangu.
Wewe tena wewe. Haya. Nimekutana na yule nani yule? Nani? Ah. Yule
Nani simtaje?
Malesa.
Amekuwaje?
Nimekutana naye hapo njiani. Oya. Nimemchana. Unajua nimemchana? Kwanza nimemwambia kwanza kile anachokile mwanamke chake anachoking'ang'ania ng'ang'ania kile. Yaani si nachukia anapong'ang'ania. Nimemchana, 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 nimemchana. Dakika za mwisho zikanichomolea. Yaani kaniboa hapa, hasira imenikaa hapa nikasema yaani huko nimetoka nikuja kusalimia. Lakini nilipokutana naye kaniharibia sasa mudi. Nimemwambia yule mwanamke anataka kutoa mchune, hampendi wala nini. Lakini mimi nampenda hivyo hivyo, sijui nani, yani kaniboa, unajua kaniboa. Namwambia mwenzako mimi nakupenda, mimi nakupenda kweli.
Shogangu wewe. Mbona unajishusha hivyo?
Yaani najishusha kuongea hisia zangu.
Kwani shogangu, uone jinsi ulivyo mzuri, bado unamng'ang'ania sijui Malesa. Achana naye, wanaume wapo wa kutosha. Mbona wewe mrembo?
Nisikize nikwambie Mori. Yaani siwezi mimi kuendelea kuvumilia nimuone mtu ninayempenda anamgandaganda mwanamke ambaye hampendi na mchuna tu hela zake. Kweli kabisa nivumilie?
Shogangu, endelea tu kwa king'ang'anizi. Huyo Malesa unamng'ang'ania, naye anamng'ang'ania mwanamke mwingine. Kuna siku mtamkosa wote.
Bwana, sasa kuna ile mudi hapa sasa hivi. Na watu wanaondoke zetu. Mimi sasa kuna pesa mudi. Nimekuja na mudi yangu ya furaha hapa. Ushaanza kunipanda kichwani. Twende bwana.
Ah, sawa.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah.
Hivi Pendo mdogo wangu, utaacha lini tabia kufuatia ume za watu? Na halafu hii tabia si kwamba nimesikia leo. Na kipindi kirefu sana nasikia mtaani.
Kama mambo yangu mimi ya wanaume yanakuhusu nini?
Sio kwamba mambo yako ya wanaume yanakuhusu nini. Wewe ni mdogo wangu, ni lazima nikujenge na nikuwekee misingi iliyo salama. Leo na kesho kutwa uwe na familia yako iliyo bora.
Misingi gani ninazungumzia? Kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo haueleweki. Haueleweki mbele wala nyuma. Ulikuwa na ndoa, ndoa yako iko wapi? Hauna. Afu wewe unielekeze mimi. Kaka.
Kwa mdogo wangu Pendo, unataka kutumia makosa yangu mimi ndio yafanya kwa mke wangu, na wewe uyafanye hayo hayo. Usiyafurahie. Mimi nakupa ushauri wewe kama mdogo wangu, nakufunza hii dunia ikoje, usije ukaingia kama mimi yaliyonitokea mimi hapa mimi. Umeona? Fanya mambo ambayo mimi nakuelekeza mdogo wangu, acha utakuja uharibike, utapotea ujue.
Wewe si mkubwa kwangu. Yaani na mimi napita kwenye nyayo zako. Unaponyanyua wewe mguu na mimi naweka mguu wangu.
Unapoelekezwa na kaka yako, mkubwa wako, jaribu kumuelewa. Mimi nakuelekeza kitu afu na wewe unaniambia kwamba nakufuata kwenye nyayo zako, nyayo zangu mimi najua wewe. Kuwa makini basi ninachokuambia hicho.
Siwezi kukusikiliza kwa chochote nakwambia. Fuata mambo yako baba.
Nakwambia acha kiburi chako. Mimi ni kaka yako. Unaelewa kama mimi kaka yako wewe?
Kwa hiyo
Usinipandishe basi, usinipandishie hasira mimi. Mimi nakuelekeza kitu afu naona unanipandisha hasira.
unataka nini sasa?
Unasemaje sasa wewe? Unasema nini wewe?
Jaribu. Jaribu uone. Hey, jaribu kunyanyua mkono wako unipige. Nipo hapa nimekaa. Nipige.
Ulikofikia mbali sana. Nakwambia ulikofikia ni mbali sana. Mimi na tutakuja tumalizane.
Sasa mbona unataka hujanipiga?
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa mimi, nimeshindwa,
Mlango uko wazi.
Nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike.
Surprise!
Hebu njoo keti.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mbona mapema umerudi nyumbani? Kuna shida gani huko chuo?
Hapana. Ni vile tu tumemaliza mitihani, so nikaamua nirudi nyumbani kwa sababu chuo hakukuwa na kitu cha msingi cha kufanya, nikaona bora nirudi nyumbani.
Umemaliza mitihani?
Ndio, na uhakika dada.
Mbona muda bado, afu ni haraka sana. Wewe si juzi tu umerudi chuo. Salma. Usije ukafanya tukio huko umewahi kurudi nyumbani?
Hapana dada, sina tukio lolote lile.
Sawa, pole na safari. Nenda chumbani ukapumzike. Alafu baadaye tutaongea vizuri.
Okay.
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike.
Mwalimu? Alo mwalimu. Amestopishwa kuja chuo?
Nimeshindwa, siwezi,
Sawa mwalimu, asante kwa taarifa.
nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi. Labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike.
Salma! We Salma! Njoo hapa.
Kusiwezi.
Dada, kwani kuna shida gani? Mbona umekasirika hivyo?
Kwani kuna nini dada? Mbona unaonekana una hasira hivyo? Unaongea tu kawaida tu. Kwa nini umeondoka chuoni?
Si nikwambia dada nimemaliza mitihani ndio maana nimeondoka.
Una uhakika?
Ndiyo dada, nina uhakika.
Salma, niambie ukweli, kwa nini umeondoka chuoni?
Dada, huo ndio ukweli.
Salma, narudia kwa mara ya mwisho, niambie ukweli, kwa nini umeondoka chuoni?
Dada, huo ndio ukweli.
Salma!
Dada, unanipiga.
Hivi una akili mtoto? Ah? Ina maana mimi mjinga natoa ada huko chuoni? Ah? Pesa zinaokotwa siku hizi eh? Yaani mimi nahangaika napambana ili mbali mdogo wangu usome, unaenda huko chuoni unaenda kufanya ujinga. Salma, una nini mdogo wangu? Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Ah?
Unanipiga, wewe ndio unasoma na mimi darasani.
Usiniinulie sauti. Ongea na mimi taratibu. Mwalimu wako amepiga simu hapa. Kanieleza kila kitu. Kanieleza upuzi wote unaofanya chuo. Alafu kirahisi rahisi tu unakuja unakaa unaniambia, "Oh, tumemaliza mitihani ndio maana nimerudi nyumbani." Una akili gani mtoto? Ah?
Unamwamini mwalimu kwani wewe unasoma na mimi?
Salma! Wa Salma! Salma!
Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora nikibayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike. Kusiwezi. Nimeshindwa mimi, nimeshindwa.
Salma mdogo wangu. Ina maana ndo umenikasirikia kiasi hicho. We Salma,
Nakusikia.
Sawa. Ila nikuombe samahani kwa kitu ambacho nimekufanyia. But hata ingekuwa ni wewe, lazima ungefanya vile kama dada. Unajua ulichokifanya ni kosa kubwa sana.
Kwa dada. Kwa hiyo yani njia zote za kuniadabisha, yani ukaona uniadabishe kwa kunipiga. Kwa hiyo yani ungeniambia kwa mdomo mimi nisingeelewa.
Salma, nishakwambia hata ingekuwa ni wewe ndo dada, lazima ungefanya kitu ambacho nimekifanya. Kumbuka mimi dada yako napambana kwa kila hali, ili mradi kesho yako iwe nzuri zaidi. Usio kama mimi, sijui unanielewa. Alafu chuoni unakumbuka umefanya makosa, ndio maana niliamua kukupiga. Naomba unisamehe mdogo wangu. Salma, naomba unisamehe mama wangu.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini pia na mimi naomba unisamehe kwa kitendo nilichokifanya.
Usijali, mimi nimeshakusamehe kwa sababu wewe ni mdogo wangu na nakupenda sana, na unatambua wewe ndio kila kitu kwangu, sina mwingine zaidi yako. Sawa mamangu, njoo nikukumbatie mama.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni?
Salma!
Labda unataka niaibike kwenye mboni zangu chozi libubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa.
Salma! Njoo mara moja.
Abe dada,
Vipi, umeshindaje?
mimi nimeshinda salama tu.
Hasira zote zimeisha?
Yes.
Basi sawa, mimi nilikuwa nahitaji kutoka, ila kama utakuwa na safari, naomba unipigie simu ndio utoke, kwa sababu nakujua wewe.
Kusema kweli dada, mimi sina safari yoyote ile.
Una uhakika?
Ndio.
Basi sawa, ila kama kutakuwa na tatizo lolote lile, usisite kunipigia simu, maana nafikiri kuhusiana na mwalimu wako mimi nitazungumza naye, yataisha yote. Sawa?
Sawa dada.
Nakupenda kipenzi changu.
Nakupenda pia dada. Nipigie tena mwingine nichangamshe bodi.
Halo,
Eh, alo Maureen.
niambie.
Shoga yangu mko wapi?
Tupo nyumbani.
Nakwambia hivi nataka mje nyumbani, yani mpitie na upendo. Nakwambia nataka yani mje, maana hapa nyumbani yani mimi nimepooza, yani sina mbele sina nyuma, yani nipo nipo tu. Nataka yani mje hapa mkinukisha, ni mkichangamsha, nikwambia tunywe, tusikilize mziki, tucheze yani mpaka basi.
Dakika 10 sio nyingi, tunafika hapo.
Changamsheni jamani, yani hata msijipodoe podoe. Ah.
Tunawahi chap.
Haya. Yani hapa nataka nikiwashe kuliko hata nilivyokuwa nafanya mambo mengine chuo. Maana ni rafiki zangu nilivyowakumbuka mimi. He. Kwanza naona hata hizo dakika 10 Maureen ananichelewesha tu, angefanya tu haraka wakaje.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako ni bora neke bayana.
Cheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na au labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndhariri.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani kwanza, naomba kujua hali yako kama utojali. Unaendeleaje toka siku ile?
Hali yangu haikuhusu, wewe sema shida yako.
Mbona sasa kwa ukali? Yaani mpaka nitakachotaka kukuambia na sitakuambia kabisa. Nahisi utanifokea.
Sasa hapa nimetumia ukali gani? Unataka niongee kwa lugha gani?
Samahani kama utojali. Nilikuwa nimekuja kumwombea Gumsani ruhusa ili mradi anisindikizie mahali. Na uzuri nimekukuta wewe mwenyewe. Sijui nimemkuta.
Gumsani. Wewe na Gumsani mna ukaribu gani?
Ni rafiki yangu tu, wala hakuna kinachoendelea. Alafu pia nimefurahi kukufahamu, ndio maana nikaamua kuja kumwombea ruhusa pia.
Sawa, lakini mimi sijafurahishwa na uhusiano wenu, maana umri wako na yeye ni vitu viwili tofauti, na sijui unamfundisha tabia gani. Maana sasa hivi mdogo wangu jua ameanza kuwa na chembechembe za utu uzima.
Samahani, mimi wala simfundishi tabia mbaya. Huenda ni mambo mengine tu ya kitoto, ila kuna jambo pia nahitaji nikuombe kama utojali.
Bila shaka, jambo gani?
Jamani, na wewe kaa pumziki. Mimi umefika tuanza kupalamia na glasi za watu vipi?
Kwa hiyo mvika kama nilikuwa nategemea nini? Nisinywe au nataka vikae vipoe?
Sawa, yote tisa. Vipi kuhusu na chuo?
Sasa sikilizeni, mimi sijawaitia hayo, tumeelewana? Tuwaitia hayo. Cha msingi hapa tupashe injini. Au nyinyi mnasemaje?
Sawa bosi.
Mbona mapema mapema hivyo na wewe?
Tuliza mshono basi. Wewe mwenyewe umetoka kwa umechoka.
Hata kuanza jamani, kwa halijapoa.
Hebu tulia basi na wewe kwanza. Ah, hebu nyanyuka hapo bana uanze.
Naomba nitakapoongea usikasirike, ila nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa Gumsani ni rafiki yangu sana, ningeomba tukaishini pamoja au mje hata angalau kunisalimia siku moja moja, kwa sababu mazingira ambayo mnaishi sio mazuri sana, wala sio rafiki.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Wewe unanionaje mimi? Au unatuona sisi yatima? Mara nyingine jaribu kuwa na mipaka ya maneno yako. Unavokuja kukanyaga mguu hapa, na tena sio kukanyaga, ikiwezekana usikanyage tena. Uwe na heshima.
Lakini mimi sijaongea kwa ubaya, ndio maana nimeomba na nikaomba samani pia.
Sikia nikwambie, kwenye kuomba kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa. Sasa mimi nimekataa kwa herufi kubwa, si unanielewa? Mimi nimekataa kwa herufi kubwa. Sitaki mazoea wewe na mdogo wangu, wala mimi sitaki mazoea na wewe. Fuata maisha yako. Wewe vipi wewe?
Lakini Sharibu tena.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi.
Afadhali hata nimekutana na wewe. Yaani mguu wangu kutoka kote huko nimetoka kwenu. Alafu nimekukosa, nimemkuta tu kakako.
Da, hajaribu kweli.
Amna Gumsani, kila kitu kipo sawa. Wala hakuna tatizo lolote lililotokea. Tumeongea vizuri tu na tumeweka kila kitu sawa.
Mimi najua kila kitu dada. Kakaangu sio mwelewa. Lakini usijali, nitaweka sawa.
Gumsani, ondoa shaka, nishakwambia kila kitu kipo sawa. Na nimeondoka kwa furaha, ama tatizo lolote lile mdogo wangu.
Sawa, ila sura yako inaonyesha wewe hauna furaha. Namjua kakaangu kuliko unavyomjua wewe.
Ni sawa Gumsani, yule ni kaka yako na unamfahamu vizuri, lakini hakuna shida yoyote ile. Naomba unielewe tafadhali.
Sawa, basi wakati mwingine.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, na labda unataka niaibike.
Vipi wewe?
Alo dada. Unarudi? Mi sihitaji kitu chochote kile dada. Mi niko sawa. Sihitaji kitu. Haya dada. Sasa wapendwa, naona shughuli imeishia hapa. Dadangu yuko njiani anarudi sasa hivi. Shughuli imeishia hapa.
Oya, unazingua.
Nimezingua vipi? Kwa hiyo kama dada anakuja nimzuie?
Alafu ukiwa na vifili vyako vya ajabu ajabu usituite hapa. Yaani ndo kwanza pati na kwanza, alafu ndo unaniambia dadako anakuja, dadako anakuja.
Mimi sikujua kama dada anarudi sasa hivi.
Ukujua kujua nini?
Sasa sihitaji mabishano. Nasema hivi, nyenyukeni mwende makwenu.
Lakini wewe unakuwa hivyo, unakuwa tabia mbaya.
Tenda kunywa na kwenu.
Mbaya mbaya wewe.
Nenda mambo ya gani?
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana.
Angel, unajua tabia ya mtu ndo uhalisia wa mtu. Yaani wewe una kacha za kizungu. In short, nashukuru kwa kuja. Asante.
Usijali Alex. Unajua kwenye maisha huwezi kujua nani ni nani na nani ni nani.
Wow, nimefurahi kulitambua hilo. Unajua riziki ni fumbo, so kama unalitambua hilo nimefurahi zaidi. Unajua Angel, kwa mara nyingine tena nafurahi kukuona. Isitoshe tulibadilishana namba, lakini bahati nzuri nilihusiana na wewe na mpaka tumeonana.
Na imani unaelewa ombi langu ni nini juu ya wewe. So please, mimi nilikuwa naomba jaribu nazidi kunifikiria zaidi, kwa sababu mimi nahitaji uwepo wako. Kiukweli mimi nimetokewa kuvutiwa na wewe, nahitaji nafasi.
Nafasi haina shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende kwenye mada iliyotuleta hapa.
Mimi mada nilokuitia hapa ni kwamba ningependa zaidi upafahamu sehemu ninayoishi, kwa sababu inapendeza zaidi, itasaidia kujenga uhusiano ulio sahihi, kwa sababu ukifahamu napoishi inakuwa inapendeza zaidi. Hata kipindi hata wewe mwenyewe ukiwa na shida inakuwa inapendeza hata unaponifuata. So mimi nilikuwa naomba kama utojali, twende nyumbani tuenjoy, tukapige story.
Hivi kuna uwezekano wa mbuzi na chui kukaa sehemu moja? Mbuzi atakuwa salama kweli?
Angel, achana na masuala ya msamiati, si na au hizo. Kuwa na amani. Mimi lengo langu ni wewe tukapafahamu napoishi, tupige story hivyo na pia tuzidi kufahamiana. Trust me please.
Alex, unajua mimi sio mtoto. Umeniita hapa najielewa vizuri. Hem, niambie vizuri nini tunaenda kufanya kwako?
Unajua Angel, nikikuona kabisa ni mtu ambaye bado una hofu, una mashaka na mimi na naelewa ni nini unamaanisha. Lakini mimi naona hii sio sehemu nzuri kwa sababu tumekaa sehemu ambayo ina interaction ya watu, watu wanapita, so sometimes inatufanya sisi tuna lose confidence. Tuwezi kuzungumza kwa ukubwa sana. So mimi ningeona nyumbani ni sehemu nzuri kwa sababu tunakuwa tumeketi kuliko sehemu kama hii. Kuwa na amani. Mimi furaha yangu upajue tu. Hivyo.
Na likitokea jambo lolote?
Angel, usimfanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio, please. Naomba twende. Usijali Angel, please niamini. Twende. 1 minute mimi nahitaji tu. Yaani utie tu baraka nyumbani fresh, mimi nitashukuru na nitaenjoy. Please naomba niamini, twende. Ah, jamani, twende.
Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Na labda unataka niaibike, kwa mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, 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 siwezi, nimeshindwa, nimeshindwa.
Be happy. Hapa ndo nyumbani. Mimi ndo naishi hapa. So nimefurahi uwepo wako. Karibu.
Hata mimi nafurahi kupafahamu kwako.
Okay, unajua nimefurahi ulivyokuja leo kwa sababu unajua uzuri wako. Ukija na humu ndani kuna namna unakuwa umeweka baraka sana. Moyo wangu unaamini hivyo. So nimefurahi sana, yani sana sana.
Asante kwa sifa zako. Mimi pia nafurahi kupafahamu kwako. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende basi, maana nina kazi zangu za kufanya hapa.
Angel, so unajua nilikuita hapa kwa sababu ni sehemu ambayo inakuwa free mimi na wewe kuzungumza, ndio maana nilikutoa pale njiani. Sababu ni sehemu ambayo ilikuwa haipendezi, kuna interaction za watu, kwa hiyo tusingekuwa free kuzungumza. Mbona inakuwa mapema hivyo, kuwa huru. Utawahi kuondoka usijali, ila mimi nilichotamani ni kwamba tukikaa hivi tuzungumze mengi ili tuweze hata kufahamiana zaidi, hata kuzoeana. Jamani, relax.
Sawa, lakini tumetoka kule kwa nia ya kuja kupafahamu kwako na sio kingine.
Wewe unakuwa mkali hivyo jamani. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana Angel, ambaye kila mwanaume atahitaji muda wote kukaa na wewe. So yani kwa muda huu niko na wewe, lakini moyo wangu unajisikia furaha sana. Ndio maana kuna muda tu ulivyoniambia sio nataka kwenda, mimi najisikia vibaya. So natamani kukuona mbele ya macho yangu kama hivi ninavyokuona. Afu pia kuna kitu natamani kukwambia, lakini naona aibu.
Wala hata usijali Alex, wewe kuwa huru, niambie tu nakusikiliza.
Angel.
Sawa, lakini mimi sijaja kwa ajili ya hayo. Ui. Vipi?
Unataka kufanya nini?
Angel, acha kelele, si unajua nyumba za kupanga hizi. Please.
Em yes bwana Alex, asika na heshima ba. Sio kama
Yeah. Ah. Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora niweke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Ah, da, au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani nidhalilike, kusiwezi,
Halo?
nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi, nimeshindwa.
Najua kila kitu, naomba unisamehe kwa kukucheleweshea, ila kuna ratiba naisikilizia. Ikifanikiwa tu nakupa jambo lako. Hapana, usinifikirie hivyo, kama nilivyokuambia. Nikiipata tu nakutumia, kwa sababu kuna vitu kidogo vimemisi, ndio maana nimechelewa kiasi hicho. Naomba unisamehe sana.
Kama inashindikana mimi niambie. Nimechoka kusubiria kitu ambacho hakifiki kama namsubiria Yesu. Wewe kama huwezi kunipa mimi niambie nifanye mambo yangu.
Naomba unielewe basi. Muda wote, saa yote nitafanya hivyo. Nakuahidi. Usifike huko basi. Naomba uniamini.
Subiria simu yako.
Sawa.
Yeah. Ah. Nimeona niweke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora niweke bayana.
Koyoti, ulivyoniahidi kwamba ukimaliza chuo utakuja kuishi na mimi, una uhakika na unachokizungumza?
Na mimi si ndo nimesema au kuna mtu mwingine kakwambia?
Nawajua wenyewe wanaume. Usije ukageuka baadaye kisa tu umemaliza chuo na ukapata mwanamke mwingine.
Malengo yangu yapo kwako. Kwa hiyo sidhani kama itakuja kutokea utofauti katika yale ambayo nimelipanga. Lakini pia kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua siku mbili tatu hizi nakuona kama haujali sana kuhusu mimi.
Hapana Oti, kuna vitu haviko sawa, ndio maana unaona niko hivyo. Lakini mimi ni yule yule, wala sijabadilika.
Sawa, yani kutokuwa kwa vitu sawa ndo sababu ya kuwa unakuwa uko busy sana kila nikikutafuta muda mwingine sikupati kwa wakati, wakati mwingine nakupigia simu zangu hupokei, na hata ukikuta missed call unakosa muda wa kunitafuta. Na hata kama ukinitafuta bado haujutii yale makosa ambayo umeyafanya. Unajua kuna muda lazima uone kama umekosea, na unapohisi kama umekosea ni lazima kwanza utangulize msamaha kabla ya yote. Lakini wewe kila ukipiga unafikiria sana kuhusu hisia zako, lakini huwa haufikirii katika upande wangu mimi.
Basi sawa babangu, naomba unisamehe kwa hilo, nitajirekebisha na kuahidi.
Kweli
Ndiyo.
kijirudia tena.
Siwezi kurudia. Na
Alafu sasa hii kipindi ubadilishe.
ushaanza.
Itakuja kitakuja kuweka kutu hapo kije kuozeshe pua hiyo. Wewe kipindi muda wote unacho hicho hicho rafiki yangu.
Basi sawa, nitabadilisha.
Alafu pia nimekumbuka kitu. Unajua kuna vitu vyangu haviko sawa swala la chuo, si unajua? Alafu kama unavyoelewa mimi kwa sasa sina kazi ya kufanya. Nategemea tu itokee tu bahati mbaya nikipata zari ya kupata hela hapa na pale ili maisha yangu yaweze kwenda. Kwa kuna kesi ya pesa kidogo nilikuwa na shida nacho. Naomba unisaidie. Nilikuwa na shida kama 200,000.
200,000 tu. Mimi nitakupa 300,000.
Unanikomoa ama unaonyesha jeuri ya pesa?
Amna, mimi sionyeshi jeuri wala sikukomoi. Ila kama kutakuwa kuna zaidi unaweza ukaniambia nikuongezee pia.
Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinanifanya nafurahia sana na uhusiano wetu kwa sababu unajali sana shida zangu. Asante sana, lakini tafadhali naomba ufanye hima kwa sababu hili jambo liko serious sana. Yaani nina shida mno na nina uhitaji mkubwa sana. Tafadhali naomba uhakikishe hili swala unalifanya mapema sana.
Usijali, kila kitu nitakiweka sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi, kifo udhalilisha, yakifika kwako, ni bora neke bayana.
Kaka, kaka, mbona unaonekana una mawazo sana leo, hauna hata furaha?
Mimi niko sawa, ila kuna kitu tu nakifikiria hapa.
Lakini kaka, uso wako unaonyesha hauna nuru yoyote, ndio maana nimekuuliza uko sawa ama haupo sawa. Lakini kama upo sawa vizuri kaka.
Lakini Gumsan, kuna kitu nataka nikwambie, alafu kuna mahali nataka tuelekee baadaye.
Ni kitu gani kaka unachotaka kuniambia?
Wala usio na haraka, jiandae. Katika siku mbili hizi kuna sehemu nataka tuende.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Aya, acha mimi niende ndani.
Sawa.
Nimeona neke wazi, kuficha ficha siwezi, nofya jangararo, ni bora neke bayana. Hakika mficha maradhi.
Mambo mteto.
Poa, shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Kakako nimemkuta?
Eh, umemkuta.
Mba nitie.
Kaka. Kaka Malesa.
Naam.
Anakuja.
Gumsan jana. Una shida gani?
Kwanza samahani kwa kile nilichokufanyia njiani.
Ah, sawa. Kuna kingine?
Lakini mbona kama unanijibu kwa hasira? Alafu mimi nimekuja kiupole tu.
Kwa hiyo ulivyokuwa unazungumza ulikuwa unafikiria ulichokuwa unakizungumza?
Ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Naomba unisamehe usinikasirikie.
Sawa, lakini mara nyingine usidiriki kuzungumzia kuhusu mwanamke wangu. Na tena hapa sitamani tena urudi kukanyaga. Si umenielewa? Unaweza ukaondoka.
Hapana Malesa, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Nakupenda Malesa.
Alafu hizo habari zako za nakupenda nakupenda nishakukataza. Hebu nenda na mambo yako.
Malesa. Malesa.
Mara zote chozi la mnyonge halina thamani, hivyo hata ukifanya wema gani hauwezi onekana. Swala la msingi kwa sasa ni wewe kujipambania ili uwe kwenye mstari mzuri wa maisha. Hata hapo ukitenda baya wataligeuza wenyewe na kulifanya jema, kwa sababu utakuwa tayari umeshafaulu. Muda sio rafiki, zingatia haya.
Udhalilisha yakifika kwako, ni bora neke bayana. Nacheka usoni, maumivu moyoni naumia, kwa nini hauoni? Da, au labda unataka niaibike, kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yanadharani ndharirike, kusiwezi nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, siwezi.
Shindwa siwezi. Labda unataka niaibike kwenye mboni zangu chozi nibubujike, yani hadharani ndharirike, kusiwezi ah.
Pole sana. Ukuweza kunipenda wakati ule, utanipenda wakati huu?
Boni, samahani sana kwa kilichotokea. Mimi bado nakupenda. Kama niliweza kuvumilia kwa kipindi chote hicho, naweza kubadilika na kuwa mke bora. Naomba unisamehe.
Sawa, lakini mimi bado ni maskini. Hata kazi ambayo nilikwambia naweza kuifanya bado sijaanza kuifanya. Sijaanza kuokota makopo wala sijaanza kubeba zege, wala sina chanzo chochote kile cha kufanya mimi kuwa tajiri. Sina. Najiuliza, je, unaweza kumpenda kijana maskini?
Nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi, nimeshindwa mimi, nimeshindwa, nimeshindwa mimi, nimeshindwa siwezi. Labda unataka